Gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama mzaa Chema, yaani Kajala mwana wa Masanja, akiwa na mwanaye ambaye ni Paula Kajala. Moja ya picha ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram ni picha ambayo wamepiga wakiwa pamoja wawili hawa, lakini mama mtu akaandika kwamba chai saba na Paula Kajala, yani chai saba na Paula Kajala. Lakini hakuishia hapo, aliendelea kuandika na kusema hivi, nakupenda sana mwanangu, akaweka emoji ya makopakopa akamtagi Paula Kajala. Lakini hakuishia hapo, akaendelea tena kuzungumza na kusema kwamba leo nimeamua kukuandalia chai uende kwa mume wako salama. Ndugu jamaa, marafiki, nawakaribisha sana kwenye chai ya leo nyumbani kwangu. Hapo nitakuwa na muaga pia mtoto wangu kuanzia saa 11 jioni. Ndugu jamaa na marafiki, mnakaribishwa nyumbani kwa mama mzaa Chema kwenye chai saba na Paula Kajala. Mama mtu ameandaa chai pale nyumbani ya kumwaga mwanaye aende kwa mme wake kipenzi. Kumbukwe Paula Kajala amefunga ndoa na Bwana Ali, saizi ni mke wa Ali. Kwa hiyo leo mama mtu atakuwa anamuaga mwanaye nyumbani kwake kuanzia majira ya saa 11. Ndugu jamaa na marafiki, mnakaribishwa sana. Sisi tutakaribia ili tuende tukapate hiyo chai saba na Paula Kajala, tumuage dada yetu, mwanetu, mjomba wetu, aende kwa mme wake salama. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao kwenye uwanja huu wa Kajala mwana wa Masanja baada ya kuandika moja ujumbe mrefu kabisa kuwa chai saba na Paula Kajala ambayo itafanyika leo kuanzia majira ya saa 11 nyumbani kwa Kajala Masanja. Lakini wadau wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao. Kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, kwa nini chai saba? Kwa nini iwe chai saba zisiwe sita? Jamani, mbona mnatutekenya mashabiki wa Man U? Kwa nini chai saba zisiwe chai sita? Jamani, mbona mnatutekenya mashabiki wa Man U? Man U jana baada ya kutembezewa kichapo cha magoli 7-0 kutoka kwa wakali majogoo hawa Liverpool. Mashabiki wanalalamika kwa nini iwe chai saba na isiwe chai sita jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba mbona kama kweli binti kaondoka jamani, mbona kama kweli binti kaondoka. Watu wameanza kuamini sasa baada ya heka heka kuendelea kuendelea. Lakini huyu akaja akasema ndoa hapo, matapeli wa mapenzi hamwezi olewa raundi hii. Akaweka emoji za kucheka. Nyie ndo mnawafanya wanawake wengine waonekane hawana mapenzi ya kweli kwa waume zao, kisa tabia zenu. Oh, Kajala na mwanae wanafanya wanawake wengine waonekane hawana mapenzi kwa wanaume kisa tabia zao. Hivi ni kweli jamani hii? Wakaanza kwa emoji zake safi kabisa za kucheka za kutosha, akasema ya kwamba futui inaendelea sasa. Leo Paula anaenda kutunzwa chupa ya chai, hapo tumemkosa tu Mkojani. Futui inaendelea leo kwa sasa. Paula mwana wa Kajala anaenda kutunzwa chupa ya chai, hapo aliyokosekana ni Mkojani, Mkojani bana. Lakini huyu akaja akasema oya, mbona mwaliko nusunusu Kajala, staili gani hiyo jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda sana Pau na mama yake. Lakini akaja akasema kwamba hapo ndipo akaweka emoji ya makopakopa akalale uchi. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba mambo yameanza, woyo anko niko pale nimekaa, hayawi hayawi yamekuwa. Akaweka emoji za makopakopa akamtagi Paula mwana wa Kajala. Waliosema haolewi mbona kaolewa? Ameshinda vita. Lakini huyu akaja akasema kwamba nimekaa pale wafanya mchezo na ndoa wewe. Lakini huyu akasema Mrs. Ali, Kumbe ni serious jamani, Kumbe haya mambo ni serious. Watu wanazidi kuchanganyikiwa, watu wanazidi kujiuliza. Dada wa Taifa alizungumza hiki, Baba Levo alizungumza hiki kuwa Dada wa Taifa alisema kuna movie anaandaa movie yenyewe ni ya Lamata. Meneja sasa hivi Paula yuko chini ya Lamata, wanaandaa movie. Unaona bana? Lakini Baba Levo Chawa yeye akasema wanaandaa kipindi cha television. Akasema wakiendelea kusema mambo ya ndoa atakuja ataje ni chaneli gani na kingamzi gani. Wanabaki wanatuchanganya jamani hawa watu. Hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba nilizani aliondoka ile siku mlipoposti, hey, hapa kaolewa. Anyway, all the best girl. Kumbuka ndoa ni kupambana, inahitaji uvumilivu na subira. Akaweka emoji za kucheka. Ndoa ni kupambana, inahitaji uvumilivu na subira. Lakini huyu akamtagi Kajala Masanja akasema kwamba msukuma na chai ya jioni wapi na wapi wewe dada, eh? Msukuma na chai ya jioni wapi na wapi wewe dada. Lakini huyu akasema vina muda basi piskali. Huyu akaweka emoji za kucheka. Lakini fanya mchezo nini na chai saba, eh? Kama meneja mwenyewe anasema mimi ni nani ni bishi. Lakini huyu hapa vina muda basi, ndoa ipo au haipo? Ndoa ipo jamani, kwani nyumbani wapi jamani? Lakini huyu akaja akasema hongera sana Paula, sisi kama YouTuber Zanzibar tupo kuhakikisha unapata sehemu nzuri kwa ajili ya fungate katika visiwa maarufu vya karafuu Zanzibar. Karibu sana. Hawa wameanza kukukaribisha. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa kwa sare gani jamani, napiga picha huku mkiwa uchi jamani. Lakini kwa bidhaa za watoto base, mserereko leo ya tangazo hilo, lakini inamuhusu Paula kwa sababu ameingia kwenye ndoa. Lakini huyu hapa akaja akasema hii chai saba ni nini tena jamani? Chai saba ni nini tena jamani? Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa.